Yes.
Mizimu haikukuzuia uwe na mali,
The gods never stopped you to become rich.
na wala ulikuwa uiabudu na ukawa nayo.
And you did not worship the gods.
Leo hii kwa nini useme mizimu imekupiga ukapoteza mali?
And why do you say today that the gods hit you and you became bankrupt?
Ilikuwa wapi wakati unapata?
Where were the gods when you received your health?
Mizimu haikukupiga huduma inyanyuke, na ikanyanyuka na ukawa juu kabisa.
The gods never hit you in your ministry, but your ministry grew and you went up.
Imekueje hiyo mizimu ije ikupige ukiwa juu?
How come now the ancestral spirits hit you when you are up there?
Ina maana ulinzi wa Mungu ulikuwa wapi?
Where was the protection from God?
Moja ya kitu kinakushusha haraka,
One of the things that take you down immediately,
haijalishi Mungu alikufikisha juu kiasi gani,
regardless how high God took you to, is what we call pride.
ni kitu kinachoitwa kiburi. Kiburi kilimshusha shetani kutoka mbinguni
Pride took down Satan from heaven
kikamleta hapa chini,
and took him down on earth.
akafungiwa na kuzimu kabisa.
He was also locked up in hate.
Mimi nafikiri kikikutoa wewe hapa duniani kitakushusha kwenye makorongo kabisa.
I think it takes you away from this world. It takes you down to the cliffs. What took me down?
Kuna saa zingine unaweza kujikuta una kiburi cha maombi.
Sometimes you can have the pride of prayers.
Yaani unajiona kwenye familia nzima wewe ndio umeibeba, you always speaking, I am praying for them, I am praying for them.
You see, in the family, you consider yourself that you are praying a lot.
Bila mimi unafikiri wanasimama. You have pride already. Kuna watu wako kipaumbele kama hivyo, lakini yamkini na yeye Mungu anawasikia kwa siri.
Some people are like that, but God hear from them in a secret place.
Unaweza ukawa na kiburi pia cha unyenyekevu.
That's pride. You can have also the pride of humbleness.
Unasema hamna mtu mnyenyekevu kama mimi.
There is no one humble like me.
Mungu anajua nilivyo mnyenyekevu.
God knows how humble I am.
Mungu anafahamu.
God knows.
Na unamchomekea kabisa, anajua moyo wangu.
And you fix it, God knows my heart.
Biblia inasema Mungu wakweza wanyenyekevu.
The Bible says, God exalts the humble
Aha. Unanisikia? Alafu huwashusha wenye viburi. Maana yake ni nini?
and he takes down the pride.
Ukiona anasema huwashusha wenye viburi, uwe na hakika walianza kwa unyenyekevu ndo akawakweza.
When he says he takes down the pride, be sure that he started them with humbleness and he brings them up.
Hawajanisikia nilichosema.
They don't.
Anaposema atawashusha wenye viburi, si walipanda?
When he says he takes down the pride,
Kanuni ya kupanda ni kunyenyekea. Kwa hiyo walianza na kunyenyekea, walipofika juu wakasahau kunyenyekea.
it means they started being humble. When they reach high, they forget about humbleness.
Kilichotokea ni nini? Akaamua mwenyewe kuwashusha.
What happens? God decides himself, take them down.
Mungu akikushusha hakuna wa kukupandisha.
When God takes you down, no one can take you up.
Wewe unasema unasingizia tu mizimu, mizimu ndio ilinipiga. Hujapigwa na mizimu. Kama mizimu haikukupiga unyanyuke,
If the ancestral spirits never hit you when you are going up,
kwa nini ikupige ushuke?
why now hit you to come down?
Ask yourself.
Jiulize swali hilo.
Na kiburi kinapopata nafasi, kiburi cha cheo, kiburi cha fedha, kiburi cha heshima, kila mtu anasema ndiyo, ndiyo mkuu, ndiyo fulani.
And when pride gets chance, the pride of the title, the pride of money, the pride of respect, everyone says, yeah, yeah, boss, yes, the boss.
Kinapopata nafasi ndani yako, kina activate kushuka.
When this pride gets chance in your heart, inaamsha going down.
Na hiki huwa ndo kinashusha watu haraka.
And this will take people down immediately.
Pa!
Immediately.
Kila mtu akiangalia anasema mama yangu, kwa sababu ya kiburi.
When everyone looks like this, they say, oh, my mother, because of pride.
Kiburi kimeshusha watu ambao Mungu aliwapa nafasi kubwa kwenye sehemu za serikali.
The pride has taken down many people whom God promoted in the government.
Yes, na have a seat. Alafu ukitaka kupima kiburi, angalia unavyoongea moyoni.
Endelea katika moyo wako.
Nebukadneza siku moja alikaa
One day Nebuchadnezzar sat
akaangalia vitu alivyojenga,
and looked at how they built the city, the kind of wealth he had, and he spoke in his heart.
mali alizonazo, akasema moyoni mwake. Umewahi kufika kwenye kiwango cha maisha ukaona hakuna kushuka tena?
Haven't you come to a place of life you think there is no going down again?
Nini kitanishusha hapa?
What will take me down again?
Viwango nilivyofika mimi, you reach that dimension.
My dimension. Unafika kiwango hicho.
Kama ni kiuchumi unaona ya kwamba
If economically you see like, I have arrived.
mimi nishafika. Na kuambia ukiona umefika hujaanza hata safari.
I'm telling you, if you see you have arrived, you have not started even the journey.
Find people who they can challenge you.
Watafute watu ambao watakupa changamoto.
You see, you know that you are a prophetess, eh?
Unajua wewe ni nabii wa kike.
Tafuta watu wanaotabiri ndio utagundua hujui kitu.
Find people can prophesy, then you know nothing.
You say you are a pastor.
Kama ukisema wewe ni mchungaji,
Tafuta wachungaji ambao wamelea makanisa
find pastors who mentored churches, and you know that you have not started to be a priest again.
ndio utaelewa ya kwamba wewe hujaanza kulea mtu yoyote. Sasa kuna wachungaji wana watu 20,000,
There are pastors with 20,000 people,
30,000. Yaani kanisa la Goba ni home cell.
20, 30,000. You know, this Goba church is a Home cell is his own.
Halafu unakaa unajiangalia, unamtafutia makosa, una matatizo.
And you want to challenge that person.
Kuna kitu ambacho huna ufahamu nacho kichwani mwako.
You want to criticize that person. That means you are missing something in your head.
Una ugonjwa wa kutafakari.
There is a disease for you to meditate.
Unaitwa ugonjwa wa kutafakari.
This is called the meditation syndrome.
Kiburi kinakutoa kutii maelekezo ya Mungu.
Pride stops you from obeying instructions from God.
Kiburi kinaua hofu ya Mungu.
Pride kills the fear of God.
Kiburi kinakuondolea maelekezo ya Mungu kuwa na mbadala wake. Ndicho alichokifanya Sauli.
Pride remove the instruction of God to have alternatives. That's what Saul did.
Unakupa mbadala.
The pride gives you alternatives.
Si umemsoma Sauli?
You read about Saul.
Sauli Mungu anamwambia nenda kaue wa Amaleki wote, si ndio?
God tells Saul, go and kill. Go and kill all the Amalekites.
Na anasema nina hasira na Waamaleki.
And say, I am angry with the Amalekites.
Sauli nenda.
Saul, go.
Sauli anaenda kwa Waamaleki.
Saul now.
Sauli alipofika kwa Waamaleki akawaua wote, lakini akamwacha Agagi.
When Saul arrived there, he killed all of them. But he spared Agag.
Ana alternative tayari.
He had an alternative.
Akamwacha Agagi, akachukua na ng'ombe, akachukua na sadaka.
He spared Agag. He spared the fatlings. He spared the offerings.
Kiburi kinawapa watu alternative zaidi ya sauti ya Mungu.
Pride gave on.
Mungu akamwambia, ni nini kelele za ng'ombe hawa na mbuzi hawa?
God told him what the meaning of these noises. What the meaning of these noises. And these cows and sheep and goats.
Akasema, hicho kisikusumbue.
He said, that one, ignore that.
Nimeamua nimletee Bwana sadaka.
I've decided to bring that to the Lord offering.
Nimeamua nimletee Bwana sadaka.
I've decided to bring offering to God.
Nabii akamwambia, sikiliza, kwa kosa hili Mungu amekukataa wewe, usiwe mfalme tena.
The prophet said, listen, for this, God has denied you. God has denied you. You shall no longer be a king.
Kiburi kinawapa watu alternative nje ya maelekezo ya Mungu.
Pride gives people alternatives outside the instructions of God.
One among of the effect of pride, pride train.
Moja ya athari ya kiburi, kiburi kinafundisha watu.
It trains somebody.
Inamfundisha mtu fulani.
It can train you in your ministry.
Kiburi kinaweza kufundisha wewe katika huduma yako.
It can train you in your family.
Kinaweza kufundisha katika familia yako.
It can train you in that. Ndio maana unashangaa unaamka siku moja unaanza kusema ofisini sasa hivi wataona sura yangu nyingine. Kiburi.
That's why you wake up one day you say they will see the face of me in the office. That's pride.
Tangu sasa wataanza kuona sura yangu nyingine.
From today they will see the other side of me.
That means pride is starting now to train you.
Hapo ni kwamba kiburi kimeanza kukufundisha.
Inakutrain kuwa katili.
Kinakufundisha to become cruel.
Kinakutrain kuwa mtu ambaye usiyejali tena.
It trains to become someone who does not care.
One among of the effect of pride.
Moja ya athari ya kiburi, kiburi kinafundisha.
Pride train people. Na kiburi kikishaanza kufundisha maana yake umefarakana na Mungu.
And then pride begin to teach you. It means you are going against God.
Maana Mungu anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea na jicho langu likikutazama.
Because God said, I'll teach you. God says, I'll teach you and instruct you the way you should go.
Kiburi ni hatari kwa sababu kinang'ang'ania nafasi yale ambayo Mungu angekufundisha, kinakufundisha negative.
So, pride is so dangerous because it needs a place. The things God teach you.
Hapo ndipo Mungu anakasirika sasa.
And that's where God gets angry.
Anasema mimi nitakufundisha wewe na kukuonyesha njia utakayoiendea na jicho langu likikutazama.
God says, I will teach you and instruct you the way you will go. And looking you by my eye, when they do something against you, I'll teach you how to handle that wickedness.
Wakikutendea ubaya, nitakufundisha namna ya kuhandle ubaya huu. Wakikutendea uharibifu, nisikilize ndugu yangu, nitakufundisha, nitakupa hekima, nitakupa maarifa.
If they do destruction against you, I'll teach you. I'll give the wisdom. I'll give the knowledge.
Lakini kiburi hakiruhusu hilo.
But the pride does not allow you to be taught by God.
Kiburi kinakwambia nenda naye alivyokuja.
The pride tells you, go with him the way he came.
Yaani mvae alivyokuja.
That means take him the way he came to you.
Kama amekuja na sandals, wewe nenda na raba.
If he came with sandals, go there with the sneakers.
Kama amekuja na mkanda, wewe funga mitano.
If he came with a belt, put 5.
One among the effect of pride.
Moja ya athari za kiburi, kiburi kinafundisha.
Pride train. Na ndio maana mwenye kiburi hashindwi kufanya dhambi zote.
That's why the pride cannot fail to do anything.
Pride train you in every sphere.
Kiburi kinafundisha katika kila eneo lote, maeneo mbalimbali.
Kiburi ni chanzo cha kila kitu.
Pride is the source of everything.
Because when pride comes inside of you, that pride will start to train.
Kwa sababu kiburi kinapoingia ndani yako, kile kiburi kinaanza kukufundisha.
Umewahi kujikuta mtu anakuropokea,
Have you find yourself someone speaking to you and something is telling you,
halafu kitu unakwambia mjibu.
answer back.
Halafu unasema ni mjibu nini?
And you say, what's it?
Kinakwambia kabisa, mwambie hayo ni mawazo yako,
The pride tells you, tell him, that's my own idea.
sio mawazo yangu mimi.
That's not me.
Tena unikome.
And they stop that.
Dakika hiyo hiyo unaropoka.
That moment you speak out, that's your own thinking.
Hayo ni mawazo yako, sio ya kwangu mimi.
That's not me for me.
Unikome.
Leave me alone.
Halafu unajisikia ni kama una amani.
Inside of you, you feel like you have peace.
Baada ya muda unasikia, mbona sikupaswa kujibu hivi?
After some time, you feel, but I was not supposed to say that.
Mbona sikupaswa kusema hivi?
I wasn't supposed to respond like that.
Haya majibu nimeyatoa wapi mimi?
Where did I get that kind of answers?
Ukiona namna hiyo, jua una mbegu ya kiburi mwaya.
If you see like that, you have the seed of pride.
Lakini ukiona unafika mahali watu wanakuinukia,
But if you come to a point, people raise against you.
lakini ndani yako unasikia
But inside of you, you hear, keep quiet.
nyamaza. Au nyingine nakuambia ndani yako
Or another song, voice is telling you inside, just, ask for forgiveness.
waombe samahani. Jua kuna mahali umefika.
Know that you have reached at some point
Dhambi
sin.
ya kiburi imejeruhi tai wengi
The sin of pride have injured many eagles
kwenye anga la nchi hii.
in the heaven of this country.
Dhambi ya kiburi imejeruhi watu kisiasa,
The sin of pride has wounded many people politically,
imejeruhi watu kiuchumi, imejeruhi watu kihuduma, imejeruhi watu sehemu mbalimbali.
has wounded people economically, has wounded people in their ministries, has wounded people in different places.
Nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Hello?
Hello?
Nebukadneza alikuwa ameokoka?
Was Nebuchadnezzar born again?
Eh? Alishughulikiwa kiburi au hakushughulikiwa? Okay, nikwambie Mungu anapodili na kiburi cha mtu, haijalishi ananena kwa lugha au aneni kwa lugha, ameokoka au hajaokoka, ni mchaji au sio mchaji, anasema ikiwa kiburi kipo na kushusha, hata kama unikiri.
When God deals with pride, God says, if you have pride, I'll take you down. Regardless whether you speak in tongues or not. We never knew him.
Kuna mfalme mmoja alipigwa na chango akafa hapo hapo.
One king was smoted by Moses, Herod.
Herode, si ndio?
He said, one day he gave a speech.
Alikaa siku moja akatoa speech. Huyu jamaa alikuwa aneni kwa lugha, alikuwa aombi, haendi mikutano, wala ana mentorship ya mchungaji nani wala nani.
This man never spoke in tongues, never prayed. He never attended crusades. He had no mentorship of any pastor.
Ni kiongozi wa nchi, anaongea, anapiga speech refu ra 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 ra.
He's a leader of the country. He's speaking, he's giving a speech. He's saying things blah, blah, blah.
Alipoongea kwa ustadi, maandiko anasema watu wakaanza kupiga makofi na nderemo
When he spoke with the ease, the Bible said people started to clap.
na kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu.
They were shouting, saying, this is the voice of God. This is not the voice of God, of man.
Unaona ilivyo nzuri?
You see how beautiful it is.
Wala hawakutukana, hawakuongea neno baya, wakusema ni Mungu, wakasema ni sauti ya Mungu, wala si sauti ya mwanadamu.
They never insulted. They never repeated any bad thing. They say the voice of God, not the voice of man.
Ni mara ngapi watu wanakuambia ni ulichosema ni Mungu kabisa, alafu ukasikia ndani yako ewa.
How many people tell you what you spoke is from God, and inside of you feel, wow, God is using me.
Ewa. Yaani Mungu ananitumia mwaya. Yaani Mungu amenifunulia.
God has revealed to me.
Amenifunulia mzima mzima.
God has revealed it to me.
Watu walipiga kelele kwa Herode, wakasema hii ni sauti ya Mungu, hii si ya mwanadamu.
But people shouted Herod, this is the voice of God, not the voice of man.
Jamaa akaipokea moyoni tu.
The man received it from the heart.
Sasa kweli Mungu yuko na mimi.
Said, truly, God is with me.
Alikuwa hajanena kwa lugha ujamaa,
He never spoke in tongues.
wala sio miongoni mwa mitume 12.
He was not among the 12 disciples.
Lakini maandiko yanatuonyesha mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa kwa chango, akamtokwa na roho.
But the Bible is showing us, suddenly the angel of God smote him because he did not give God glory. He was smitten and he died.
Can I tell you, tuna viongozi wetu wazuri wamekufa kabla ya muda kwa sababu ya kitu kinachokiongea hapa.
Let me tell you, we have many leaders who died prematurely because walikufa kabla ya muda.
They die before time. It was not God's strategy for them to die.
Haikuwa mpango wa Mungu kwao kufa.
Ukishaona kwa mfano ndani ya familia kila mtu anakuangalia wewe na anakusema wewe, you are the hope of everything, be careful, you can die earlier.
When you see the family, everyone respects you. Uwe mwangalifu sana, unaweza kufa kabla ya muda wako.
Because they can turn you now to become their God and you can take that position and handle it.
Kwa sababu wanaweza kufanya wewe kuwa ni Mungu na ukachukua nafasi hiyo ya Mungu.
Na ndio maana wengine mkifanya wasipowarudishia mnajisikia vibaya.
That's why some of you, when you do, they don't say thank you, you feel bad.
Wanasema mwakani simsaidii huyo.
You say next year I won't help them again.
Kwanza ana adabu, aniheshimu.
After all, they don't have respect.
Aniheshimu, hana adabu. Sikiliza, unakaribia.
They don't respect me.
I'm telling you, you must die earlier. You must die earlier.
Lazima ufe kabla ya muda wako.